Mwenyezi Mungu wa milele, tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo tukikushukuru na tukikutukuza. Asanti kwa kutujalia kuona hii siku. Asanti kwa kutujalia kusafiri salama kwa wale ambao wametoka mbali na hata tumefika hapa tena siku ya leo. Mungu Baba, hatulichukui ni jambo la kawaida. Tunajua ni wengi wanaumia, wanakufa hata katika safari zao. Na Mungu Baba, tena ninashukuru kwa sababu kanisa hili la Pendo Huru Reformed, Mungu Baba, umelianzisha kama mtoto mchanga, umelianzisha kama mbegu tu imechipuka kutoka kwenye ardhi. Lakini hata ingawa ni mbegu iliyochipuka iko changa sana, tunakushukuru kwa sababu hakika tunaona wema wako miongoni mwetu, tunaona roho wako miongoni mwetu, tunaona upendo wako miongoni mwetu, na tunaona uwezo wako kati yetu. Mungu wangu, naomba Mungu Baba kwamba wale ambao wamekusanyika hapa siku ya leo, wengi wametoka mbali na wamekuja hapa, wengine wametembea, wamechukua magari. Mungu Baba, ni wewe wanakutafuta, si mimi wamekuja kunitafuta Mungu wangu. Na Mungu wangu, umesema wewe mwenyewe katika neno lako Mungu Baba kwamba tukikutafuta tutakupata kama tutakutafuta kwa moyo wetu wote. Naomba kwa ajili ya watu waliomo hapa Mungu wangu kwamba Mungu Baba, kulingana na uwezo wako, kulingana na ahadi yako, kulingana na uaminifu wako, ili uaminifu wako upate kujulikana, wale ambao wanakutafuta hapa siku ya leo wapate kukupata. Hata tunapohubiri hili neno, ninapolihubiri lisikike moyoni mwao, kama si neno la mwanadamu, lakini neno lenyewe jinsi lilivyo, neno lako wewe Mwenyezi Mungu uliye juu, Mungu muumba mbingu na ardhi. Naomba haya yote katika jina takatifu la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Warumi nasoma mlango wa 8 mstari wa 12 hadi 16. Hii ni mara kama ya 4 ama 5 tunasoma somo hili hapa Pendo Huru. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wadeni, si wa mwili, ili tuishi kwa kuufuata mwili. Kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa, lakini kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa maana hamkupokea roho ya utumwa iwaletayo tena hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambaye kwa yeye twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Amen.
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 Kuna mfululizo tumekuwa tukifanya hapa katika kanisa la Pendo Huru. Kuna mfululizo tumekuwa tukifanya, imekuwa wiki kama 4 kwa sasa, sio? Mfululizo ni series. Tunakaa katika mada moja kwa muda, kwa sababu kuna jambo tunasisitiza na haliwezi kuhubiriwa, haliwezi kufunzwa katika service moja. Kwa hivyo tunakuwa na mfululizo wa mahubiri. Na mfululizo huu ilikuwa kuhusu kupigana vita na dhambi, kuhusu kuishi kama Mkristo. Na ninataka wale wanaonisikiliza wajue ya kwamba mafunzo haya tunayofunza hapa, hiyo Biblia Mungu ameandika kwa sababu kuna kazi anafanya nayo, si ndio?
Mm.
Anataka kukufunza kitu, si ndio? Anataka kukugeuza roho, si ndio mzee James? Ndugu zangu, nataka mjue mkiwa hapa kanisani, malengo ya kanisa ni mengi.
Umuhimu wa kuja kanisa ni wingi sana, na moja wapo ya hii ni hii ambayo ni muhimu zaidi. Tunatayarisha watu kwenda mbinguni. Tunafanya nini? Tunatayarisha watu kwenda mbinguni. Tunatayarisha watu kwenda mbinguni. Tunatayarisha watu kukaa pamoja na Mungu, kwa sababu kukaa pamoja na Mungu ni milele na milele milele, na ni muhimu tukutayarishe hiyo.
Milele.
Hii si jambo tunafanya hapa bure bure. Hii si kupoteza wakati wetu tunapoteza. Tunaenda kukaa na Mungu milele na milele, au sivyo tunaenda kukaa mbali na Mungu milele na milele. Ulimwengu huu na hekima yake na mafunzo yake na style yake na culture yake, mienendo yake, mila zake hazikutayarishi kukwenda mbele ya Mungu.
Mm.
Zinakutayarisha kufanya nini? Kukaa na wanadamu. Zinakutayarisha kukaa na shetani ambaye ndio mtawala wa hii ulimwengu, na kuhakikishia ukija hapa kanisani. Kwa nini tunaimba? Kwa nini tunaimba? Wacha nikwambie, kusudi ni nyingi, lakini kusudi moja ni hii: tunakutayarisha tena nini? Kukaa mbinguni. Soma hadithi za mbinguni pale kwenye Biblia. Ni watu ambao mioyo yao imemezwa na utukufu wa Bwana, wakimuona hawawezi kujisaidia. Wanafanya nini? Wanamsifu. Wanaona utukufu wa Bwana na hawawezi, inawameza, inawameza, inawachoma, inawamaliza. Wanatoa sifa, wanatoa shukrani, wanasema asifiwe, asifiwe yule ambaye alituokoa, asifiwe yule ambaye alitununua, asifiwe yule ambaye ametuweka. Wanaona utukufu wa Yesu Kristu, wanasema asifiwe. Ndio maana ile kidogo yenye wewe umetayarishwa nayo, unakuja nayo na tunashirikiana na huo moto unawaka hapa. It is a taste of heaven, my friend. Unakuja hapa unapata, unakaa miongoni mwa watu wa Bwana. Watu wa Bwana wanajaribu kukumbuka yale ambayo Yesu Kristo amewafanyia. Watu wa Yesu wanajaribu kukumbuka yale na wanahimizana kwa furaha yao. Furaha yangu inahimiza ya Dio. Furaha ya Dio inahimiza furaha yangu. Tunahimizana sote katika kufikiria kuhusu Yesu Kristo. Moto unawaka, moto wangu unawasha moto wa mzee James kama uko. Moto wa mzee James unawasha wangu kama uko.
Kama huko.
Hivyo ndio kuko mbinguni, ndugu yangu. Ndio maana mtu asipotayarishwa kwenda mbinguni, hata akifika pale atafikiria ako motoni. Sijui kama mnanipata.
Mm.
Sijui kama mnanipata. Kwa sababu atafika pale, his heart is not fit for that environment.
Mm.
Moyo wake uko fit for that environment. Ni kama wengine ambao unaona mtu ametoka pale, ametoka pale, ametoka kufanya mambo yake, ametoka kuua, akikuja hapa kanisani apate watu wanasifu, anasikianga aje?
Oh, nabo.
Anasikianga aje? Anasikia hata moyo wake hauko hapo. Hafeel hiyo atmosphere. Hafeel. Wengine wanakuja hapa hawafeel. Kwani ukienda kuwatch football game, kuna mtu anakuambianga furahia? Kuna mtu anakuambianga furahia? Bao imefungwa. Si bao inaingia na watu wanafanya nini wote? Wanasherehekea. Na furaha yangu inafanya, ya furaha ya rafiki yangu inafanya nini?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Na yake inafanya yangu, si ndio? Sababu sote tumekuwa tukingojea hii game, sote tumekuwa tuko na the same roho. Unafikiri mbinguni ni tofauti? Umekuwa ukilewa, umekuwa ukilewa, wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni muongo. Utasimama mbinguni aje? Utasimama mbinguni aje? Atmosphere ya mbinguni si yako.
Utaingia pale utapata watu hawapendi dhambi, watu wamepigana na dhambi, watu wanafurahia wameokoka, hao ndio wamejaa pale. Utasema nitoe hapa nirudishe kwa marafiki zangu walevi wenye napenda kuongea nao. Sasa wewe ndugu yangu, hauwezi kaa na Mkristu dakika 2 mkasome Biblia. Hauwezi kaa na rafiki yako dakika 2 mkasome Biblia, mfikirie mambo ya Mungu, mfurahie mambo ya Mungu. Utaanza mbinguni. Mbinguni ndio utaanza. Watu wanajidanganya. Hauwezi achana na movie yako dakika 5 eh? Usome Biblia. Hauwezi spare time 1 minute, 1 30 minutes in your day kusoma maneno ya Mungu, yani uone venye Mungu yuko, uone venye Mungu na furaha zake ziko, useme hey, Mungu Bwana, I can't wait to see you. Hauwezi fanya hiyo saa hii. Ukikufa ndio utaanza. Ukikufa ndio utaanza. Your heart is not fit. Kama mambo ya Mungu inakuudhi saa hii, mambo ya Mungu inakuboa, unaletewa mambo ya Mungu saa hizi unasikia tu, I would rather do anything else. Give me anything else. Twende tu watch game, twende tutembee, twende tuangalie magari. Mambo ya Mungu hiyo inakuboo. Hauwezi fanya hiyo, haungojei kuifanya. Ukikufa ndio utaanza. Ukikufa ndio utaanza. Unafikiri ati unajidanganya ati kwa sababu ninajua Lord's Prayer, eh? Ati sasa nitasema, I mean, you think you will be happy in heaven? You can't even be happy with the little heaven you have here on earth. The little heaven God has given you, you cannot enjoy. Unafikiri utaenjoy sasa heaven huko? This is heaven here. This is a taste of heaven, my friends. This is what we are going to see in heaven. The God mwenye anafungua oceans tunaenda kumuona. Hauwezi furahia story ya Mungu akiokoa watu wake. Ndugu yangu. Unafikiri utaanza Judgment Day? Kanisa tuko hapa kukutayarisha ndugu yangu kumuona Mungu. Kama kanisa hauenjoy, kama mambo tunafunza hauenjoy, utaenjoy sasa utaanza lini? Ikuonyeshe moyo wako iko wapi? Mimi nikienda, kuna mtu ataingia game ya football, anashangaa watu hawa say wanachia nini, si ndio? Anangojea mazee, babe, hii game inaisha saa ngapi? Zimebaki how many minutes? Yeye ana count down, si ndio? Anangojea game iishe, anataka kwenda home. Hizo si vitu zake, hiyo si mambo yake, hiyo football si mambo yake. My friend, that is you. Ikuonyeshe roho yako iko wapi? Niko hapa nahimiza watu wiki baada ya wiki. Oh, pigana dhambi yako. Kwa nini nakuhimiza upigane na dhambi yako? Huyu Mungu ni mtakatifu na kutayarisha kwenda kumuona. Na kutayarisha kwenda kumuona. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, tafuta ule utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atafanya nini? Atamuona Mungu. Tafuta ule utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu ataona Mungu. Hiyo utakatifu Mungu anadhihirisha. Ndio maana nakwambia pigana na dhambi yako, kwa sababu ukisimama mbele ya Mungu hizo si vitu zake, hizo sio fomu zake. Mtakuwa mnaangaliana na Mungu hivi unashangaa, amuelewani? Mungu si mwizi, Mungu si muongo. Unakuja hapo na uongo yako nafikiri ati kwa sababu unajua Lord's Prayer, bana Mungu hamuelewani. Mungu si mzinzi.
Mungu si mlevi Sam. Mtakuwa mnakaa hivi na Mungu alafu hata hamna story. Unajua? Hata hamna story. Ndugu zangu, nataka mjikague mioyo yenu, muone kwa nini ninasisitiza haya maneno. Ninatayarisha watu kuenda mbinguni. Ninatayarisha watu kuspend their time with God. That is what you are doing. Ndio realize roho yako iko wapi? Je, mimi na Mungu tuko vibration same? Tuko frequency same? Sijui kama unanielewa nikisema hivyo. Tunaelewana? Ama bado roho yangu iko na nini? Uadui na yeye. Roho yangu iko na uadui na yeye. Kama roho yangu iko na uadui na yeye na mambo yake, ninafanya nini? Ninagundua na ninaungama, kwa sababu sitaki kukua mbali na Mungu. Mungu anajua hali ya mioyo yetu. Anajua kwa asilia yetu hiyo mioyo tayari ni adui. Ndio maana kazi moja ya hii neno ni kufunua huo uadui, upate kuuona, upate kuona venye wewe ni adui dhidi ya Mungu. Na hadi ile siku utasema wewe ni adui dhidi ya Mungu, wewe basi unasema Mungu si mkweli, sababu Mungu anasema katika neno lake wewe ni adui wake katika asilia yako. Hadi ile siku Roho atakuonyesha uone kutoka kwa kitabu kwamba mambo ya Mungu yananichukiza, njia za Mungu haziambatani na mimi. I hate the ways of God. Hadi ile siku utagundua hiyo, my young brother, until the day you see that, until the day you see that your heart is an enemy to God, then you've called God a liar. Because God testifies in his word that you are an enemy to him. Edwin, am I with you? Edwin, are you with me? Hadi uone kwamba mimi ninapenda kuishi njia vitu kivyangu. Sitakangi kuambiwa. Sitakangi. Kwanza nikisikia ati Mungu ananiambia kitu yenye inanibo sana, ninakasirika na yeye sana. Anawezaje niambia nifanye kitu kama hiyo? Kwani anafikiria yeye ni nani? Kwani hajui ulimwengu iko aje? Hadi uone huo adui wako huo dhidi ya Mungu, basi umemwita Mungu mwongo. Mwangi, tuko pamoja? Kwani umekuja kanisani kufanya nini, Mwangi? Kuketi? Nimekuja kukuambia neno la Mungu. Mungu anataka kukutayarisha ukae na yeye. Anataka kukutayarisha usikae mbali na yeye milele hadi milele. Anataka kukutayarisha ujue kwamba anataka wewe uoshwe, usafishwe, utakaswe, kwa sababu unahitaji hiyo. You need it. You need it. You need to be washed. Everyone here needs to be washed. You are filthy. You need to be cleansed. You need to be purified. You need it. Hadi ile siku uone kwamba unahitaji, basi umemwita Mungu mwongo. Kwanza hata umemwita pumbavu, kwa sababu amefanya nini? Amemtoa mwana wake wa pekee, ndio hiyo damu imwagike kwa sababu yako itoshi. You need it. Ni uione na useme ndiyo Bwana, ni ukweli. Mimi ni mchafu, mimi ni mwovu, mimi nimepotea. And I thank you for giving your only son that I may live. I thank you, my Father.
I thank you my God, kwa sababu haungefanya hivyo singekuwa na nini tumaini lolote. I would be hopeless in this world. Yesu Kristo si historia ya Cinderella, ndugu yangu. Ni mtu alitembea huu ulimwengu na alifanya yale mambo imeandikwa alisema alifanya. Ndugu zangu, tulisoma kutoka kitabu cha Tito kwamba Yesu Kristo alikuja kufanya kitu, kusafisha watu, kuwafunza kwa neema yake jinsi ya kuishi huku wakitarajia kurudi kwake. Tunajitayarisha kurudi kwa Yesu. Ndio maana ninasisitiza haya maneno. Biblia inafunza sana kungojea kufunuliwa kwa ufalme wa Bwana. Hii ni kitu inakuja. Yesu Kristo anakuja tena na tunatarajia kumuona tena. Ndio maana tunahubiri kwa wale ambao hawajawahi msikia, sababu anakuja. Wacha hata wote, wacha watu ignore, wacha tukae wapumbavu, lakini tunajua anakuja, na kwa sababu anakuja lazima tufanye nini? Tuwaambie watu kuhusu Yesu. Kama kuna mtu unajua hajaisikia kuhusu Yesu na ni rafiki yako, mwambie. Do you know why? Anarudi. Na wewe kama Mkristo unafaa kuishi na hiyo katika akili yako, kutarajia kurudi kwa Yesu Kristo. Atanipata niko tayari, ama atanipata bado nimevaa matambara yangu yenye alikufa ndio nitoe hiyo matambara? Ameandika kwanza kitu ambacho Yesu Kristo anapenda kufunza nayo sana, na imekuja katika kitabu cha Ufunuo, ni kwamba kuja kwa Yesu Kristo inaitwa ndoa, sherehe ya ndoa, na wale waliookoka ni walioalikwa katika hiyo sherehe ya hiyo ndoa. Na katika zile parables anapeana, story anapeana, anafunza kwamba hii sherehe unafaa kufanya nini? Kuitarajia, unakuwa ready. Unaitarajia, unakuwa ready. Una make sure nguo zako zimefanya nini? Zimeng'ara. Nguo zako zimeng'ara. Bwana harusi akikuja uko na mafuta kwa taa. Hey, my friend, tungesikia Ruto anakuja Pendo Huru. Eh? Tungesikia Ruto anakuja Pendo Huru, Sam angeamka 7. Lakini bado tutamtandika, tutamwambia lazima aoshwe hata yeye. Hata yeye ni binadamu, lazima aoshwe. Wataamka, watafagia huku kote. Na hata si hiyo pekee, watasafisha uchafu na pia chances are very high wataongeza marembesho pia. Marembesho pia hawataacha ikae hivi. Nasikia kuna vitu sijui zimewekwa hapa. Mimi nakumbuka tukikuwa hapo high school, Kibaki alikuwa anakuja kutuvisit. Hata walijenga sijui ma monuments mpya. Wameanza kupaint places mpya. Si kusafisha pekee, pia wanaongeza nini? Urembo. Biblia imefunza hivyo hivyo, ndio unajitayarisha. Uchafu unafanya nini? Unaondoa uchafu na pia urembo unaongeza. Hivyo ndio Ufunuo imesema tumepewa nguo. Kuna nguo tumepewa safi. The righteous deeds of the saints have been given to them as a clothing for their wedding feast. Revelations teaches that. Revelations 19. Kwa hivyo ndio maana Yesu Kristo anakuja anawaambia hivi, nyinyi sasa mkipenda tu watu wanawapenda, hiyo ni nguo. Hiyo ni nguo ya kuvaa kwa wedding feast yangu. Hiyo nguo hata wachawi wanavaa hiyo nguo. Kuna nguo ninapea watu wamekaa kwa wedding feast yangu wenye hawana. Na hiyo nguo ni gani? Penda adui zako. Hiyo haiko huko nje. Kuna nguo ya kujirembesha, unang'aa, Unakaa kama Yesu Kristu pale. Unafanya mambo yenye Yesu Kristu alifanya. Alipenda adui zake, akakufa kwa ajili ya adui zake, anakupea nguo kama yake, unang'aa hapo kwa hiyo sherehe. Unaenda kuvaa nguo gani? Amesema kuna righteous deeds zimepewa specifically kwa walioalikwa kwa sherehe. Wenye hawako kwa sherehe hawana hiyo nguo. Ndio maana Yesu anakuambia ukiishi kama ulimwengu, tofauti yako ni gani? Nini umevaa? Umevaa uongo, umevaa kuruka kuja church, umevaa matusi. Unaenda mbele ya Yesu Kristu, nguo yako tu ni matusi na matusi na matusi. Hiyo ni Sunday best. Hiyo ni Sunday best kweli? Hiyo ni Sunday best ya kutosha? Yesu Kristo anasema wale ambao watakaa kwa hiyo wedding feast watakuwa na Sunday best. Ingine inang'ara, inang'aa hadi inaonekana kwa mbali, hawa ni wateule wa Mungu. My brother, amesema yeye mwenyewe hata katika kitabu cha Waefeso, yeye ndio anakupea hizo nguo. Kwa hivyo kama unaona hauna hizo nguo, fanya nini? Itisha. Itisha uwe na uhakika kwamba wewe ni mwalikwa. Ask for those clothing to be sure you are part of the feast. Otherwise, you be sure you are not part of the feast. Be sure. If you do not, even though Yesu Kristo alikuja akasema, alipata watu wameletwa, akapata kuna mtu mmoja hana nguo. Alisemaje huyo mwenye hana nguo? Atolewe huko nje, apelekwe huko pali watu wanalia na kusaga meno. Where are your righteous deeds that have been given to you? Where are they? That we may see them. Not just the regular righteous deeds that tax collectors do, Jesus Christ tells you. There is a specific one given to the elect of God. Kuwa na uhakika wewe ni mteule. Petro anakuambia, kuwa na uhakika amekuchagua. Kuwa na uhakika huyu Roho anakaa ndani yako. Kuwa na uhakika. Ndio maana tunasisitiza haya maneno. Tunasema Yesu Kristo anajua sisi ni wadhaifu. Kwa hivyo ametupa Roho wake, sio? Ametupa Roho wake ili aweze kutuwezesha kufanya hii maneno. Ufunuo 21:8, 1 Corinthians 6:9-11. Hata sitazisoma. Hizo ni za kusisitiza wale ambao bado wanatembea na uchafu wasijidanganye, hakuna kingdom wanaingia. Ufunuo hii 21 anaongelelea kuhusu ule mji ambao Yesu Kristo ndio mtawala, ufalme wa mbinguni. Baada ya kueleza anasema, lakini waongo wasidhani wako na nafasi pale ndani, waoga wasidhani wako na nafasi pale ndani, wazinzi pia wasifikirie hivyo, wawe na uhakika sehemu yao ni nje ya mji na katika lile ziwa liwakalo moto. Hapo ndio kwao. That is where they belong. It is not in the city. Be sure. Kama wewe bado unaishi hiyo maisha, wacha hata sasa venye nimeisema, wacha niisome haraka haraka. Revelation 21 verse 8. Nisiseme Rabina hapa anafunza maneno yake. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote. Waongo mpo. Waongo mpo. Waongo mpo. Waongo wote mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Usijidanganye.
Ati oh, ninamjua Yesu, ninamjua Yesu, lakini inadanganyanga wakati unahitajika. Umezoea maisha ya uongo, umejifunza maisha ya uongo. Wewe jua sehemu yako ni wapi, ujue iko wapi. Hii wa Korintho chapter 6 verse 1 Corinthians anaeleza, anasema, hata sasa wacha nisome, nafikiri nitaruka wakati kwa sababu ya muda. Anasema hivi: je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, wahaniti, walawiti, wezi, wenye tamaa mbaya, walevi, wanaodhihaki, wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini hii ndio habari nzuri. Kuna habari nzuri hapo kwa Mkristo ambaye bado ni mwizi. Kuna habari nzuri hapo, haishi hapo. Kuna habari nzuri kwa Mkristo wewe. Kuna Mkristo mzinzi miongoni mwetu. Kuna habari nzuri, haijaisha hapo. Kwanza anaanza kwanza na onyo kwamba wewe jua ukiendelea hivyo usijidanganye. Sikia. Anaambia huyo Mkristo hivi, baadhi yenu mlikuanga hivyo. Baadhi yenu mlikuanga hivyo, lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu Kristu na katika Roho wa Mungu wetu. Wakristu mlikuanga hivyo, lakini oh, there's a reason. Lakini mlioshwa, mlitakaswa, si ndio? So unaona vile nawaambia uchafu lazima itoke, lakini pia nguo safi pia lazima zivaliwe. Si kutoa uchafu tu, kuna nguo safi unapewa kwa uwezo wa Bwana. Na hiyo ndo tunajitayarisha kwenda mbinguni hivyo. Hivyo ndo tunajitayarisha. Hivyo ndo Roho wa Mungu anafanya kazi. Roho wa Mungu anaondoa uchafu na pia anafanya nini? Anaongeza mazuri. Siku tuliambiwa the works of the flesh are, but the fruit of the spirit is. Kuna matunda yanayotoka katika maisha ya yule ambaye ana Roho wa Mungu. Matunda hayo yanaenda dhidi ya matendo ya mwili. Ilhali matendo ya mwili yanaleta kiburi, Roho anaongeza mtu awe mnyenyekevu. Positively, anakuwa mnyenyekevu kiasi cha kwamba inapigana na kiburi chake. Wiki zilizopita mbili tulisoma Paulo akisema, hii ndio sentence: wewe uko ndio unapigana na dhambi, lakini unapigana na dhambi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ndio unaua matendo ya mwili, lakini unayaua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa. Wewe si ati umelala. Wewe si ati umelala. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe una huyu Roho Mtakatifu, haulali, unafanya kitu, unapigana, unatia juhudi. Na ukiwacha kutia juhudi, hizo dhambi zinafanya nini? Zinapita na wewe. Hauwezi lala, hakuna kulala hapa.
Hakuna kulala katika maisha ya Ukristo. Lakini tena, ingawa ni wewe unatia juhudi, haufanyi hii yote kwa nguvu zako. Unafanya kwa nguvu za mwingine, Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu tunajua yeye ni Mungu. Kwa hivyo si wewe unamcontrol, ni yeye anafanya nini? Yeye ndio anakucontrol, yeye ndio anakuongoza. Si ndio maana Paulo alikuja akasema, as many as are led by the Spirit of God, those are the sons of God. Wale waongozwao na Roho Mtakatifu, hao ndio watoto wa Mungu. Na Roho Mtakatifu hutuongoza kuyaua matendo ya Mungu. Anatuongoza kufanya kitu. Hatuongozi kulala, hatuongozi kuzembea. Mkristu mzembe ni kitu cha kuhofia sana. Mkristu mzembe ni kitu cha kuogopesha sana. Nashangaa ni Mungu mgani huyo amekuokoa? Ni roho mgani huyo anakuongoza? Sababu roho anayetuongoza si roho mzembe. Aliumba ulimwengu kama huu na hadi siku ya leo anaushikilia kwa nguvu zake. Ama unafikiria ulimwengu uliumbwa na ukaachwa tu? Mungu anafanya kazi hadi leo. Hadi leo, sivyo? Ndio Yesu aliambianga Wafarisayo. Wanamuuliza kwa nini unafanya kazi Sabato? Anawaambia mjui mimi ni Mungu. Basically hivyo ndio aliwaambia mjui mimi ni Mungu, kwa sababu aliwaambia baba yangu anafanya kazi hadi leo. My father is working even today. And therefore I am working. Anawaambia mimi na Mungu tuko same. Wayahudi walielewa na wakasema walielewa hapo chini, Wayahudi walielewa. Huyu jamaa anajifanya yeye na Mungu wako sawa. Wako sawa. The Holy Spirit is God. Therefore, he is the one who leads you. And if he's the one who leads you, he is not a lazy spirit. He does not lead people to be lazy. Kwa hivyo swali nililouliza wiki iliyopita ni hii. Hii basi inakuwa ni ngumu sana pastor. Unaniambia mimi ndo ninafanya kazi, lakini tena unaniambia sio mimi ninafanya kazi, ni Roho. Sasa nisaidie nielewe, nitafanyaje kazi kwa nguvu za Roho? Sababu nimeamrishwa, nimeambiwa na Paulo, wewe mzee James, huwa matendo yako ya mwili kwa nguvu za Roho. Kwa hivyo kama Roho ndio anafanya kazi, nitafanyaje kazi mimi kwa nguvu za mwingine? Sio ndio inakuwa ndio swali kwa Mkristo, Mkristo ambaye anafikiria, Mkristo ambaye anafuatilia mafunzo. That becomes the next obvious question. How do I do that? How do I work in the strength of another? Hapo ndo tulifunza wiki iliyopita. Nikawaambia kwanza ugundue Roho ndiyo Mungu, yeye ndo anakuongoza. Kwa hivyo kile ambacho anakuongoza kufanya, wewe fanya nini? Fanya. Hiyo ni kitu ya kwanza. Roho ndio anaongoza. Roho ndio anavuta. Na ile kitu anakuvuta fanya, ufanye, kwa hivyo unafanya nini? Fanya hiyo. Principle number 1. Sasa niwakumbushe kwa haraka. Roho akiongoza, fuata. Ya pili nikawaambia silaha ya Roho Mtakatifu ni silaha ya Roho Mtakatifu ni nini? Nataka kusikia kama chorus. Silaha ya Roho Mtakatifu ni nini? Silaha ya Roho Mtakatifu ni nini? Neno la Mungu. Nasema hizi ndio the two big principles. Nikawaonyesha kutoka kwa Biblia kuemphasize hizo points mbili. Kwa hivyo kama unajua silaha ya Mungu ni Roho, silaha ya Roho Mtakatifu ni neno, na unataka kuongozwa na neno, basi my friend, what do you do? You take up the word.
Kwa hivyo nikiona mtu hagusangi Biblia, hasomangi Biblia, nionyeshe Mkristo hasomangi Biblia, na mimi nitakuonyesha Mkristo mwenye ana mark time na madhambi zake. Hasongi. Hasongi. Kiburi alikuwa nayo last year ndio kiburi atakuwa nayo next year. Uongo alikuwa nayo last year ndio uongo atakuwa nayo next year. Majivuno alikuwa nayo, uzinzi alikuwa nayo. Nionyeshe Mkristu mwenye hasomi neno lake, na mimi nitakuonyesha Mkristu mwenye hasongi katika kutakaswa kwake. Nionyeshe Mkristo ambaye anapuuza neno, neno inambo, na mimi nitakuonyesha Mkristo mwenye anakaa hata yeye si Mkristo. Tumesoma ni neno linafanya kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu anachukua neno, analifunua na linafanya kazi ndani yetu kuzaa matunda yake. Na anafanya hivyo. Nikaanzisha tena principles zingine. Tukafanya moja wiki iliyopita. Leo tutafanya mbili tu. Hii ambayo tulifanya wiki iliyopita, ambayo tulisema anatufunulia ukuu, anaandika ukubwa wa Mungu. Anatufunulia ukubwa wa Mungu ili tuweze kupigana na dhambi yetu, ili tuweze kujitahidi kuishi maisha ambaye tunamtii Mungu, tunamheshimu na tunaishi tukimfuata. Sharti tumuone Mungu jinsi alivyo. Kama nani? Mungu. We must see God for who he is. We must see God for who he is. Na mimi nakwambia, ili watu waweze kuishi maisha venye wanataka, lazima washikilie mawazo fulani kuhusu Mungu ambayo si kweli. Na nakuhakikishia kuna dhambi ambazo hauwezi hata pigana nazo kama unashikana na mawazo kuhusu Mungu ambayo si kweli. Unapofikiria vibaya kuhusu Mungu, by default tabia yako inaanza kuonyesha. Kuna mandugu zangu hapa wengi wamejaa Mombasa ambao hawana msingi thabiti, hawana msingi thabiti wa neema na rehema za Mungu. Wanaamini neema na rehema za Mungu, lakini hawana msingi thabiti, yani mfumo, a nice system to show jinsi ambavyo rehema za Mungu zinaingiana na justice yake. Si Mungu ni wa rehema na Mungu pia ni wa haki. Sasa zinaingiana aje? Zinaingiana aje? Wewe ukienda kwa koti usikie mbakaji ameambiwa aende free, utasema hiyo ni kitu mzuri. Kwa sababu gani? Haki haijafanyika. Inaweza onekana rehema zimefanyika, yani mercy, but where is the justice? This man just raped a few people. Where is the justice? Kwa hivyo usifikirie wewe kusamehewa kwako ni kitu hivi hivi. Lazima haki ya Mungu pia ifanye nini? Ionekane. Mungu amenisamehe aje mwenye dhambi kama mimi? Itakuwaje?
Mungu hawezi anza kuchukua madhambi anazitupa chini ya kitanda venye anajisikia. Huyo ni jaji mwenye ako haki kweli? Jaji mwenye akijisikia anatupa tu kesi chini ya kiti. Is that justice? It's not justice at all. It has to be seen. How has God's justice been satisfied in my being forgiven? And how is God's justice met in your being forgiven? How is God's justice satisfied katika wewe kusamehewa? Haki ya Mungu inatoshelezwa kivipi katika kusamehewa kwako? Sababu ulikuwa unafaa nini kulingana na sheria? Ulikuwa uadhibiwe, si ndio? Adhabu kali, si ndio? Kwa hivyo adhabu iende wapi? Imechukuliwa na Yesu. Kuna mtu amechukua hiyo adhabu. So there is the justice. Kumekuwa na mtu volunteer amesema wacha isifike kwa Michelle, wacha hiyo kesi yake yote ikuje kwangu. There is the justice. Haijatupwa chini ya meza. Someone suffered so that you don't suffer. Because according to the law, the righteous law, you are to do what? You are to suffer. That is what the law had on your head. The law said you are a sinner. Sinners must die. That is the law. It is holy. Ama the law ni uongo. Ama the law ni uhalifu. The law says die. And it is right. So the law has to be met. The law stands and says, mimi nimesimama hapa, mimi ni sheria ya Mungu. Mimi ni sheria ya haki. Na kulingana na hii sheria, huyu mzee anafaa kuuawa. Wapi haki yangu? Ati amesamehewa, amesamehewa aje? Kwani Mungu si wa haki? Lazima sheria itoshelezwe isema, mimi nimetosheka. Sheria ikishaona venye imetoshelezwa inasema, sina kesi ingine, sina kesi ingine mimi. Asamehewe huyo sasa. Hata sasa sheria inaanza kufanya nini? Kukutetea. Kwa sababu inasema mimi kesi yangu kwisha. Kwanza ikiona sasa anahukumiwa inasema anahukumiwa nini? Anahukumiwa nini sasa? Si mimi yangu nishamaliza. Yangu nimemaliza pale kwa msalaba. Yangu kwisha. Huyo hana kesi, sasa sheria inakutetea. Sababu ya Yesu. Wengine hawana huo mfumo. Kwa hivyo wanaanza kufikiria kuhusu neema ya Mungu kiholela holela. Watu sasa wanaanza kutenda dhambi venye tu wanataka. Unamuuliza kwa nini unaishi hivyo? Mungu atatusamea. Mtu amesamehewa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo anaweza fanya hivyo? Anajua neema yake imekuja kupitia kufa kwa mwingine, ataendelea kuishi hiyo dhambi? Wengine wanaona tu neema ni kitu ya bure, hii haina maana, haina value. Kwa hivyo anaishi venye anataka. Venye anataka, anasema tutasamehewa Bwana. Umesikia watu wakiongea hivi? Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa neema, atatusamea Bwana. Shida ni ako na mawazo mbaya kuhusu Mungu. Hiyo ndio kitu inanionyesha kama mtu ni Mkristo. Naongea na yeye naona venye anafikiria kuhusu Mungu. Huyu mtu ana hofu ya Mungu kweli? Hakuna njia ambayo utasoma Biblia vizuri katika nguvu za Roho Mtakatifu na ukose kutetemeka mbele ya huyu Mungu. Ukose kutetemeka mbele yake. Unaongea kumhusu na heshima yake unampa. Unajua yuko hapa. Yuko hapa saa hii. Unajua anajua mawazo yako yote yale. Hakuna chochote unaweza mficha. Anajua motives zako zote. Hafichiki.
Anajua wewe saa zingine, unajua wanadamu wanasemanga mambo, wanafikiri wamedanganya wanadamu. Sasa kwa sababu amezoea kudanganya wanadamu, anafikiria amedanganya nani? Mungu. Shida yake ni anafikiria anaweza fool Mungu. Angemjua Mungu, angejua Mungu anajua kila kitu. Hata hiyo kitu umeficha ndani ya roho yako. Unamtusi rafiki yako ndani ya roho yako, unafikiri Mungu hajasikia? Hiyo anaona hiyo chuki imejaa pale. Anaona uko pale kazini, una smile na bosi, ndani ya moyo wako unamlaani, unamtusi, unamdharau. Mungu anaona hiyo. Anaona. Watu wanafikiria Mungu haoni. So wanafikiri wanamlaghai Mungu, wanafikiria wamemficha Mungu. False apprehensions, wrong thoughts of God. Na hiyo ndio inafanya watu wanaendelea katika dhambi yao. Inafanya mtu tu anaendelea katika dhambi yake kwa sababu anajiambia moyoni mwake, Mungu haoni, Mungu haoni. Venye nimedanganya watu, ninadanganya Mungu pia. Ha? Uwezo wa Mungu, maarifa ya Mungu, ungeweza kuiona inakutetemesha. Utakatifu wa Mungu, Mungu ni msafi, hana tone la uchafu ndani yake. Ungeweza kuona utakatifu wa Mungu. Wale watu ambao wameona utakatifu wa Mungu, even a glimpse of it, wanaachwa wakisema venye wao ni wachafu. Si mmesoma historia ya Isaya? Isaya aliona akasema nini? Mimi ni mchafu na naishi na watu wachafu. Nimeangamia. Kwanza anasema amepotea. Nimeangamia, nimepotea, nimeangamia. Eh? Watu wako hapo wanafikiri, mimi niko sawa. Anajiona yeye ana shida. Shida si hiyo. Shida ni hajaona Mungu. Mungu hajui Mungu. Hajui ukubwa wa Mungu, hajui usafi wa Mungu, hajui utakatifu wa Mungu. Laiti angeona utakatifu wa Mungu, angeona uchafu wake. Yeye anajikagua na standards za kibinadamu. Eh? Anasema mimi si mwizi kama ule. Mimi si mjambazi kama ule. My friend, ungeona utakatifu wa Mungu, ungejiita the biggest jambazi of them all. Ungejilaumu wewe. Kwani Isaya alikuwanga mwongo? Isaya alikuwa muungwana. Isaya alikuwa muungwana. Hakuwa mwizi, hakuwa muuaji. Lakini alipoona utakatifu wa Mungu, alijiita mchafu. Anaacha kujikagua na standards za wanadamu. Kwa sababu nimekuambia hapa ndugu yangu, mimi sikutayarishi kwenda mbinguni ya mwanadamu, Bwana James. Sikukutayarishi kwenda mbinguni ya mwanadamu, na kutayarisha kwenda mbinguni ya nani? Ya Mungu wako hapa. Unaenda kukaa na yeye, unaenda kuishi na yeye. Enda uone utakatifu wake ndio useme, hey, huyu ndo ninaenda kukaa na yeye. Hii standard siwezi. Hii standard siwezi make. Hiyo siwezi. Mimi ni mchafu sana. Ukiona usafi wa Mungu useme hii standard, kama hiyo ndio standard. Hiyo hakuna mwanadamu anaweza. Ni lazima Mungu afanye nini? Anisaidie. Asiponisaidia hakuna mtu anaokolewa hapa. Sote tunapotea. Huu ni watu hawajaona standard ya Mungu. Ni watu hawajaona Mungu ni nani. Eh? Watu hawajaona Mungu ni nani. Wanajipima na standard za wanadamu. Wanajipigia makofi venye wao ndio wazuri. My friend, if you saw the glory of God. Mimi sijaona mtu anaona glory of God anashindwa. Ai, wanaangukanga chini. Eh? John alipoona utakatifu wa Yesu Kristo ulikuwa umefunikika hapa. Hata wakati alikuwa anatembea ulimwenguni, Yesu Kristo ambaye tunajua ni Mungu, utukufu wake ulikuwa umefunika kiplani. Lakini hiyo miali ilikuwa ina penya penya. Eh? Ilipenya pale kwa Simoni Petro akasema nini? Toka mbali na mimi mwenye dhambi. Ilipenya pale transfiguration. Pale transfiguration pale kwa mlima.
Hawa watu walikuwa wametulia pale wakisema, we angalia venye Yesu ameng'ara. So imeandikwa walijawa na nini? Hofu. They were full of fear and trembling. Hata Paulo hadi Petro anapoongea inaandikwa alikuwa anaongea lakini hajui kitu anasema. Ako flabbergasted. My friend, kuna watu wanaabudu Mungu mwenye hawaflabbergast. Ndio maana wanaona tu dhambi dhambi, wanaona tu dhambi dhambi, wanasema hii si shida, hii Mungu ataelewa. Hii si shida, hii Mungu ataelewa. Ndugu yangu, acha nikwambie, baba yako Adam, your father Adam, your father Adam ate from the forbidden fruit. And the moment he heard God was coming, alifanya nini? Alifanya nini? Alikimbia kujificha. Your father Adam ran to hide himself. Wewe unajiona hapa ati oh, hii ni kidogo tu, hii si shida. Hii Mungu hajali. My friend, you are spiritually, what's the word? Mad. You are spiritually mad. That is the problem. You are spiritually mad. According to the spirit, you are not in your right senses. You need to be sobered up by the word. Because when you read in the word, these people, even sinners, they see the glory of God and they run. They run. They tremble. They are afraid. They are afraid. Oh my goodness. Wewe unajiona tu uko sawa. It is madness. It is madness that makes people live like that. Such as many of us were. Many of us were spiritually mad. Tukiishi katika dhambi, tukifikiria mambo ni shwari. Hadi ile siku tunamuona Mungu, alafu tunagundua huyu ndo tunaenda kusimama mbele yake. Huyu ndo tunaenda kusimama mbele yake. Tutaokolewa kivipi? Tutaokolewa aje? Edwin, have you ever come to that point? Ask yourself that. Have you ever seen the evil of yourself before God? That is the mark of a Christian. That is the mark of a believer. Ama unafikiri believer ni mtu ameamka asubuhi akasema leo ninaanza kwenda church? Anyone can decide to start going to church. Unafikiri kuja kanisa ndio imekufanya kuwa Mkristo? Mkristo ni mtu anajua Mungu. Mkristo ni mtu ako na hofu ya Mungu. He has the fear of God. Do you have that fear? Do you have that fear? Do you realize venye Mungu ako juu, ako juu, ako juu sana kukuliko wewe? Hekima yake iko juu sana, uwezo wake iko juu sana, usafi wake iko juu sana. Ama unafikiria Mungu ni kazini yako? Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi. Kwa hivyo nikikwambia pigana na dhambi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wacha tuendelee, kwa sababu hii ni mafunzo. Kama Roho ndio anaongoza, silaha yake ni neno la Mungu. Kwa hivyo akitumia hiyo silaha anafanya mambo kadhaa kukusaidia wewe kupigana na dhambi. Anafanya nini? Anakufunulia ukubwa wa Mungu. Kwa hivyo sasa nikikwambia Roho anapokuongoza wewe kuona ukubwa wa Mungu katika neno, fanya nini? Fikiria. Nilisema Roho akiongoza fanya nini? Fuata. Hivyo ndo naua dhambi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ukichukua Biblia yako kabla usome, omba Mungu, sema Mungu, ninaomba ninaposoma hili neno ninataka kuona ukubwa wako.
Ninataka kuona jinsi ambavyo wewe ni Mungu. Nisaidie, nifungue macho. Mimi mwenye dhambi, mimi spiritually blind, mimi spiritually mad. Nisaidie Mungu wangu nione. Alafu ukifungua hilo fungu lako, soma na ujiulize haya mawazo. Soma fungu lako, soma mara ya kwanza. Alafu ukisoma, soma tena mara ya pili, ukijiuliza ni nini fungu hili linanifunza kuhusu Mungu? What is this passage telling me about God? What am I learning about the character of God from this passage? What am I learning about the attributes of God from this passage? Tafuta, na Roho Mtakatifu anapokufunulia ukubwa wa Mungu, ukuu wa Mungu, weka kichwa yako, mawazo yako wapi? Hapo. Think about it. Meditate on it. You are killing sin by the power of the Spirit. Hallelujah. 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 Natumai Wakristo wa Pendo Huru mnanifuata. Sababu hii ni discipleship strong sana hii. Hata mimi najidisciple hapa. Point ya pili. Anatufunulia uovu na hatia ya dhambi yetu. Na hapa ndipo tuliposimama wiki iliyopita. Na nilioanzishia wiki iliyopita nikiwaambia kawaida ya mwanadamu ni kutetea dhambi yake, si ndio? Si hata tuliona kwa Adam. Adam aliulizwa, "Oe, umefanya nini?" Akasema, sio mimi, ni nani? Ni huyo mwanamke ulinipea. Kwa hivyo anasema shida ni nani? Shida si mimi, shida ni huyu mwanamke na nani? Na mwenye alinipea huyu mwanamke. Shida si mimi. Ndio hata naambia Mungu, hata wewe kama unataka kujua kwa nini nimetenda dhambi, jiulize. Kwa sababu wewe ndio ulikaa chini na ujuzi wako wote kama Mungu ukaamua kufanya nini? Kunilipea mwanamke ukijua vizuri ataniletea temptation. Ama si wewe ni Mungu? Si unajua kila kitu? Unasikia venye dhambi huongeanga? Si naongeanga kwa moyo wa watu hivyo hadi leo. Si unajua kila kitu? Si wewe unasemanga unajua hadi kesho? Si kwa sababu ulinipea mwanamke, si ulikuwa unajua atanifanya hivyo? Mbona basi ulinipea? Kwa hivyo si mimi, ni wewe. Ndio maana tunafunza mambo ya providence hapo, unapata mtu amekasirika sana. Sivyo ndio dhambi inafikiria? Sivyo ndio Adamu alifikiria hata akaambia Mungu hivyo. Ambia Yesu, unajua kila kitu. Ama wewe si Mungu? Mbona basi ukanipea mwanamke wewe, si ungeniacha peke yangu? Na wewe Eva umefanya? Sio mimi, ni nani? Ni nyoka. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu katika dhambi yake, ndugu yangu. Hataki kukubali. Utaiona katika moyo wako, utaiona katika ndugu zako. Mtu ako in something blatantly wrong. He is wrong by all accounts, he is wrong. Lakini hataki kukubali, anasema si mimi, ni wewe. Ni wewe ndio ulinichochea. Sio mimi nimetusi, sio mimi mwenye matusi, ni wewe ulinikasirisha. Mwanadamu yuko tayari kutetea dhambi yake. Ni hadi Roho Mtakatifu afunue jicho la moyo wake apate kuona uovu. Kwanza na hiyo uovu, uovu wa kitendo chake, ndio aone kitendo chake bila hata mtu mwingine kumwambia. Moyoni mwake anasema nini? What I have done is wrong.
It is wrong. It is ugly. It is horrible. It is horrifying. Na kitu kama hii ilitokaje kwa moyo wako? Roho wangu anatufanya tunaona. Yule ambaye alikuwa anajitetea, anajitetea, all of a sudden anafanya nini? Ananyamaza. Anajua kitu kingine, kitu alichofanya ni kiovu na kina hatia juu yake. Anatuonyesha hatia ya dhambi. The guilt of our sin becomes real. You see that what you have done is worthy of guilt. It is punishable by the law. It is an offense before God. Mwanadamu katika kiburi chake huwa haonangi hiyo. Katika kiburi chake haonangi hiyo. Anaonanga chenye ninafanya ndio ilikuwa inafaa kufanyika. Ako tayari kuitetea. Haoni the guilt of it. Haoni hatia yake. Roho Mtakatifu anatufunulia ukweli huu. Anatufunulia katika ahadi za Mungu. Anatufunulia pia hata katika amri za Mungu. Unajua amri za Mungu ziko designed kukusaidia kuona uovu wako. Napenda sana kutumia hii ya kupenda adui zako. Ukiambiwa amri kama hiyo, kwa sababu Yesu hakuwa na beg hiyo, alikuwa anaamrisha, si ndio? Alikuwa anaamrisha, Mungu Mwenyezi alikuwa anatuamrisha. Kwa hivyo ukigundua ninaamrishwa kitu kama hii na siwezi kuifanya, ninajikagua moyoni, naambia Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa nini siwezi fanya hiyo kitu? Kwa nini inanishinda? Kwa nini ninaona ni kitu cha upumbavu sana? Kwa nini? Ndio aweze kunionyesha ni kwa sababu nimeweka nini? Uchungu moyoni. Nimeweka kisasi moyoni. Sijakubali kusamehewa kwangu na rehema niliyopokea kutoka kwa Yesu Kristo is soften my heart. Ndio maana tuna Wakristo ambao wamesamehewa lakini wao hawawezi sameheana. Wewe ni Mkristo kwa kweli huyo kweli? Wewe ni Mkristo wa kweli huyo kweli? Amesamehewa lakini hajui kusameheana. Unaweza samehewa na hujui kusameheana. Tunafunza watoto neema aje? How do you teach your children grace? Unawafunza na word of mouth. So you teach them by being gracious to them, si ndio? Na mnaenda hata unakuwa gracious kwao. I don't know. I'm trying to say hata hapo nje, I'm trying to put the point. Hiyo point haingiani. Lakini yule ambaye ameonja grace anajua utamu wa grace, si ndio? Anajua utamu wa kupata kitu ambacho sikuwa ninafaa, si ndio? Nilipewa kutoka kwa moyo mzuri. Nilikuwa nasikia daktari fulani. Nilikuwa nasikia daktari fulani. Nilikuwa nasikia daktari fulani alikuwa anaongea, alikuwa anapeana mafunzo. Ni videos tu nilikuwa na watch, educational video. Alikuwa anasema akikuanga mwanafunzi, mwalimu wake akikuja kufunzana kwa wodi, alikuanga ananunulia students wote chai. Alikuwa ananunulia wa students wote chai na kakeki. Akasema nakumbuka hiyo wakati hiyo chai na keki ilikuwa ina mean so much to me. It meant so much. Unaelewa kitu anasema? Pengine hakuwa na pesa. Hata venye student ananga pesa. Pengine hakuwa na pesa. Kwa hivyo kama kuna mwalimu anakuja round, ama pengine hata hakuwa na wakati, pengine ameshikika sana na kazi, si ndio? Alafu mtu anakuja na anamwambia, haya, kabla tuanze round, kila mtu shika chai chai, kila mtu shika chai chai, kila mtu shika keki keki. Anaona yani huyu mwalimu anatujali sana, huyu mwalimu anatupenda sana.
Kwa hivyo akasema, kwa hivyo siku hizi mimi sasa venye nimekuwa mwalimu, nikienda kwa wanafunzi nafanyanga nini? Hata mimi nanunulianga watu kahawa na chai. I mean kahawa na keki. Unaona, how did she learn how to be gracious to others? How did she learn how to be gracious to others? Alionja. Alionja hiyo grace akakumbuka venye, hey, huyu mwalimu bana alikuwa ananipata siku zingine niko kubaya. Manze tumetulia hapo class, mwalimu tu ametuletea chai na keki. Kabla tuanze round venye tunakuanga tumechoka. So siku hizi anafanyanga hivyo student. Because alionja. My friend, wewe umeonja grace na hujui kuonjesha wengine. Eh? Umeonja grace na hujui kuonjesha wengine. Umeonja patience ya Mungu. Mungu amekuwa patient na wewe, umekuwa mwenye dhambi miaka 10 ukipigana na dhambi zako. Hajakutupa mbali, hajakutupilia mbali, amekuwa patient na wewe. Amekuweka kwa kanisa lake, ametembea na wewe hadi siku ya leo umeshinda, na wewe huwezi kuwa patient na mwingine. Unashindwa kuwa patient na mwingine. Na umeonja patience ama hujaonja? Hiyo ndio the question. Have you tasted the patience of God or not? If you have, then do it. Show others the patience of God. Show others. Kama umeonja msamaha wa Mungu, fanya nini? Show others. Anatufunulia hatia ya dhambi yetu. Kama ni Mkristu, ataona anakosea hata Yesu Kristu katika kushindwa kusamehea wenzake. Ataona anakosea hata Yesu Kristu aliyekufa kwa ajili yake. Ataona I am wronging my Lord Jesus Christ on the cross by failing to forgive my enemy. Because he died for me when I was his enemy. Hakungojea nirudi kwake. Alikufa nikiwa ningali bado adui. Ananionyesha hatia ya dhambi yangu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndugu yangu, pasipo kuona kiasi cha hatia hii, hatutakuwa waangalifu. We will not be watchful. Hatutakuwa tuko chonjo. Hatutapigana hivi vita na ile ukali ambayo inafaa. Wacha hata niiseme kwa njia nyingine. Kiasi ambacho unaona uovu na hatia ya dhambi fulani ndio itakuwa kiasi cha vita yako dhidi ya hiyo dhambi. Wacha niseme tena, kiasi ambacho unaona uovu na hatia ya dhambi fulani ndio itakuwa kiasi ambacho utapigana nayo. Kama mtu ataabiki nayo ni kwa sababu ye haoni shida. Haoni shida nayo. Namwambia samea adui zako, anasema hiyo hiyo siwezi. Na mimi hainisumbui. Hainisumbui mimi. Haoni uovu na haoni hatia. Kwa hivyo kama haoni uovu na hatia, hafanyi nini? Hapigani. Utapigana na kitu ambayo haiko. Lazima Roho Mtakatifu akuonyeshe. Ukiona kitu ni mbaya, ndio sasa utafanya nini? Ndio utapigana nayo. Ndio maana wengi hapa nataka wajiulize kama hata wao ni Wakristo hata. You need to ask yourself now, are you even a Christian? Tulisimamia wiki iliyopita na ndio tutasimama tena hii wiki. Ndugu zangu, wacha nisisitize tena ambacho nilisema katika mwanzo wa mahubiri haya. Mimi siwatayarishi kwenda mbinguni ya mwanadamu. Siwatayarishi kwenda mbinguni ya mwanadamu.
Subiri hapa kutayarisha mtu kwenda mbinguni ya mwanadamu.
Kwani mbinguni kunakaribishwa.
Ndugu zangu, wacha nikwambie na nikwambie tena. Hatutayarishi mtu mbinguni ya mwanadamu. Tunatayarisha watu mbinguni ya huyu Mungu aliyeandika hiyo Biblia.
Chapter 1.
Mbinguni ya kweli.
Isomee chapter Isaya, isomee hiyo Biblia, isomee.
Roho yako tunataka iwe molded, itengezeke kufika wapi? Kufika pale.
Nimemwambia msamehe.
Roho yako tunaitayarisha ifike pale, ifike pale. Yesu Kristo akikupa amri ni kwa sababu yeye anakutayarisha kukaa pamoja naye. Anasema hivyo, anataka kufanya kitu katika moyo wako. He wants to mold your heart. Ndio maana anapeana Roho wake Mtakatifu. Na nimesema tena, angalia, Roho akiongoza wewe kwa Bwana. Silaha ya Roho ni neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa hivyo ukisikia unasoma neno, hata ukienda kusoma neno, hii inafaa kuwa ombi lingine. Unaambia Mungu katika, kabla ufungue Biblia yako, Mungu, ninaomba kwamba katika kusoma hili neno utalitumia kufunua dhambi ambazo bado ninaishi nazo. Do you ever pray for God to expose your sin? Do you ever pray for God to expose your sin? To expose it and to address it? Do you ever pray about that? Na ukisoma na Roho Mtakatifu atumie lile neno kufunua dhambi yako, fanya nini? Uone hatia, uone uovu ya dhambi yako. Wewe sasa umeambiwa uwa dhambi kwa nguvu za Roho, fanya nini? Wacha kwanza kabla ufike kutubu. Tunataka toba yako ikuwe real na ikuwe heavy. If the Spirit exposes guilt in you, what do you do? What do you do? Unaacha your load your conscience with that guilt. Let that guilt do its work. Hiyo ni kazi ya nani? Nani amefanya hiyo? Ni Roho ndo anakufanyia hiyo. Anataka kukufunua kabisa kabisa hadi ile siku utashindana na hiyo dhambi, utakuwa si ati umeiacha tu, utakuwa unaichukia. Hataki watu ati tu wameacha tu ati oh, nimeacha ulevi. La hasha. Anataka ukiacha ulevi, unachukia ulevi, unaona uovu wa ulevi, unaona hatia ya ulevi. Let your conscience be loaded with that guilt. In fact, wacha hiyo guilt ifanye kazi yake hadi ikufanye ufanye, Mungu nisaidie, niokoe, nioshe, nisafishe. Hiyo ndio hiyo guilt inafanya kazi. Hiyo sasa, hiyo toba, hiyo ni toba legit. Hiyo ni true toba because it is coming from the heart. It is a man who realizes he is a sinner. It is a man who realizes he needs to be saved. It is a man who realizes he needs to be washed. That is true repentance for you. Toba si kuamka tu na kusema Mungu pole, Mungu pole, Mungu pole. Pole for what? For what? Umefanya makosa gani? Ushaona mtu anakuja ku apologize na hata haoni amefanya shida. Ana apologize tu for the sake ndio mambo ya isonge. Unaona huyu mtu hata venye anakuja, yeye haoni kitu amefanya mbaya. Unasema ati unasema nini? Pole. For what? Why are you sorry? Why are you sorry? Tell me. Tell me why you are sorry. Because as far as I can see, you are sorry for nothing. Your sorry is just a manipulation. Una manipulate Mungu. Toba yako ni kumanipulate Mungu, kumwambia ati nilitubu ile day. Wakati moyoni mwako wewe huoni Huoni makosa na wewe ni roho yako, hauoni makosa wewe umefanya. Unaona uko sawa? Unaona uko sawa? Hiyo ni toba. Hiyo ni toba. Hiyo ni toba ndugu yangu. Mtu ajui makosa yake. Roho Mtakatifu anatufunulia uovu wetu. Anatufunulia hatia yetu. Ndio ulia useme gai, nitaokolewa aje? Nitasafishwa aje? Ndio akipaka hiyo damu hapo, unajua thamani ya hiyo damu kweli. Akipaka hiyo damu kwa hiyo roho lako sasa, unajua the value of the blood of Jesus. Ndio maana tuko na hadi walevi wanaongea kuhusu Yesu Kristo. Na anaona ako sawa, si ndio? Kwake hii value ya hii damu ni valueless. It means nothing. Na anajua Biblia amesoma. Unaona hadi anasema Isaiah chapter 3. He knows the Bible. What is the problem? He knows the Bible but haoni venye hiyo Bible inaonyesha uovu wake. He does not see his sin. The Bible is useless for him then. Lakini tunashukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuchukua hilo neno na amfunulie. Anaweza enda hapa tu sahihi, hiyo Isaya ifunuliwe kwa moyo wake, aanze kulia pale, arudi hapa sahihi akisema, oi oi, nimetenda dhambi ndugu zangu, nisameheni, nisameheni, nimetenda kosa mbele ya Mungu na mbele yenu, naomba msamaha nyinyi kama kanisa. Hiyo ndio itakuwa ni toba. Na so my friend, I want you to ask yourself, has the Spirit done this in your life? Do you know this? Ume experience it? Hii ndio ishara ya kuzaliwa upya ndugu yangu. Hii ndio ishara ya kuwa Mkristo. Roho amefanya hii kazi katika maisha yako. Na si ati anaifanyanga mara moja, anaendeleanga kufanya. Anaifanya hadi leo. Kuna dhambi gani amekufunulia? Kuna dhambi gani unapigana nayo sasa hivi? Kama kuna Mkristo ambaye yuko miongoni mwetu, matumaini yetu ni kwamba huyu Roho amekufunua uone kwamba unamhitaji Yesu Kristo, uje kwake na umwamini katika ile kazi aliyofanya pale msalabani. Mungu ahubiri kuhubiriwa kwa neno, abariki kuhubiriwa kwa neno lake. Simame sasa. Mwenyezi wa milele, asanti kwa neno lako, asanti kwa wema wako, asanti kwa neema yako takatifu, Mwenyezi Mungu uliye juu. Asanti kwa mahubiri ambayo umeniwezesha kutoa hapa siku ya leo. Asanti kwa wale wote ambao wameweza kukaa chini na kuyasikiliza. Asanti Mungu Baba kwa Roho wako ambayo unatupa ili kutimiza kusudi lako katika kanisa lako Mungu wangu. Nakushukuru Mwenyezi Mungu na nakutukuza yeye Baba yangu uliye juu. Mungu Baba wa milele, naomba ya kwamba mahubiri haya Mungu Baba hautayaacha yakose bila kupaliliwa na nguvu zako za Roho Mtakatifu, kwamba Mungu Baba utafunulia watu hatia yao na utawaongoza kwake Yesu Kristo Mungu Baba hata siku ya leo, wapate kupona, wapate kuoshwa na wapate kusafishwa. Na uzidi kutunza kanisa lako. Asante kwa kutufunulia udhaifu wetu kama kanisa, ili tuje kwako wewe uliye mwenye nguvu zote, ili tuje kwako tukulilie, tukujua kwamba wewe Mungu hakuna kitu kigumu kwako. Nakushukuru kwa haya yote. Naomba kwamba utazidi kutembea nasi, naomba kwamba utazidi kututunza. Naomba hata kwa ajili ya wale ambao hawajaweza kufika hapa siku ya leo, kwamba Mungu Baba umewatunza popote waliopo Mungu Baba, kwamba utazidi kutushika pamoja kama kanisa Mungu wangu. Na naombea wale waliomo miongoni mwetu Mungu Baba ambao hawajamjua Yesu Kristo Mungu Baba, kwamba utasongesha moyo wako mtakatifu Mungu, mkono wako Mungu Baba utawagusa Na utafunua mioyo yao ili wampokee mwana wako mtakatifu. Naomba haya yote katika jina takatifu la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu.